Karibisha msikilizaji, tuianze pamoja simulizi yetu mpya inayokwenda kwa jina la Asali Haitiwi Kidole, iliyotungwa na mtaalamu Edgar Mbogo na kusimuliwa nami director kutoka hapa Simulizi Mix. Mwandishi wetu anaanza kwa kusema kwamba hadithi ya Asali Haitiwi Kidole inayosikilizwa na watu wenye umri kuanzia miaka 18 na kuendelea ni hadithi yenye kisa chenye ubunifu kwa 100%. Sehemu mitana majina yaliyotumika sio halisi, ni ya kufikirika tu na hayahusiani na kisa hiki. Kama kuna tukio kitu chochote kile kinachofanana katika hadithi hii na tukio la kweli, basi haikuwa dhamira ya mwandishi. Kama mtakuwa na maoni, ushauri au lolote ile, wasiliana nasi hapa Simulizi Mix kupitia nambari 0677062012 na sitamjuza mwandishi wetu Edgar Mbogo. Anasema si ruksa kunakili au kubadili hadithi kwa lolote lile katika matumizi yoyote yale pasipo kibali cha mwandishi. Naam, simulizi yetu msikilizaji inayokwenda kwa jina la Asali Haitiwi Kidole inaanza kama ifuatavyo. Hadithi yetu inaanzia kisiwa cha Zanzibar, na ilikuwa ni Jumanne yenye shamra shamra za sikukuu ya Idi ya mfungo mosi. Hii ni Idi al-Haji, moja kati ya sikukuu kubwa sana kisiwani hapa. Kama ilivyo kawaida kwa wakazi wa kisiwa hiki, siku ya leo ilikuwa na pirika-pirika nyingi sana. Toka asubuhi kaonekanika wake kwa waume wakitoka msikitini, huku wamependeza kwa mavazi mazuri mapya yenye kuvutia kweli kweli, huku wanawake wakiongoza kwa kupendeza wakifuatiwa na watoto. Hakika leo ni siku ambayo asilimia kubwa ya watu walionekanika wakiwapo kwenye nyuso za furaha sana. Harufu nzuri ya vyakula ilizagaa mitaani unaambiwa, na kushibisha pua za kila wapita njia na wakazi, sambamba na sauti za mziki wa kaswida zilizokuwa zinasikika toka kwenye nyumba za watu kila kona ya mitaa na sehemu mbalimbali za kibiashara, zikizidi kung'arisha siku hii ambayo kwa huku kisiwani huwa inasherekewa kwa muda wa siku 2 mpaka 4. Mida ya saa 7 za mchana tupo mtaa wa Jang'ombe kwa Sudi, ni mtaa wa pili kutoka kituo cha Mchina Mwanzo, barabara kuu ya Kiembe Samaki kupitia uwanja wa Amani. Mtaa umechangamka sana kama mitaa mingine ya Kiswahilini. Wanaonekanika watu wengi sana wa kila lika na lika mbalimbali, yani watoto, vijana, wazee, wa kike kwa wa kiume, waliokuwa wamevalia nguo nzuri na mpya za kupendeza, huku wanawake wakiwa wamejipamba zaidi kwa kuchora mikono yao maua mazuri sana kwa kutumia wino aina. Pia wanawake walikuwa wananukia vyema utuli wa udi. Wameficha miili yao kwenye magauni mazuri aina ya baibui au habaya, huku vichwani mwao wakiwa wameficha nywele zao kwa hijabu za rangi mbalimbali zinazoendana na nguo walizovaa. Lakini tofauti ilikuwa ni nyumbani kwa mzee Abeid Ali Makame, ambapo kwanza kabisa tunamwona mzee Abeid mwenyewe anatoka nyumbani akiwa ameongozana na wake zake wawili, yani mke mkubwa akiwa mwenye asili ya Afrika bila chembe chembe yote ya uchotara, huku bi mdogo akionekanika kwenye dalili ya mbali hivi ya uchotara. Wake wote wawili wa Abedi Makame wakiwa wamevalia vizuri magauni yao mapya na hijabu zao zilizozidi kuwapendezesha pamoja na viatu vyao vizuri vya mikanda kama ilivyokuwa kwa mume wao ambaye ni mwalimu wa shule ya sekondari ya Mwakelewe kwe A, aliyevalia kanzu yake nyeupe mpya na barakashia nzuri yenye rangi ya kanzu yake mwenyewe. Chini alivalia makrubazi, yani sendo za kisasa ya rangi nyeusi, huku asili ya mzee huyu akiwa ni Mwafrika asili bila chembechembe yoyote ya mchanganyiko wa asili ya taifa au kabila jingine toka nje ya bara la Afrika. Lakini ukiwatizama vyema watu hao watatu utagundua utofauti kati yao, hasa katika muonekano wa hali ya nyuso zao. Maana wakati mzee Abedi akiwa katika hali ya kawaida, mke mdogo alionekanika kuwa katika hali ya kukosa furaha kwa kiasi fulani hivi, huku mke mkubwa akiwa mwingi wa tabasamu. Wakati huo huo, kwenye kibaraza cha nyumba ya mwalimu Abedi Makame wakaonekanika watu watatu, wote wakiwa na asili ya uchotara, japo ulikuwa umefifia sana, lakini uliwapendezesha. Kati yao alikuwepo binti mdogo wa kike mwenye umri kati ya miaka 10 hadi 11, pia wa kiume mwenye umri wa kati ya miaka 16 hadi 17. Walikuwa na dada yao ambaye umri wake ni makadirio ya miaka kati ya 26 hivi au 25 hivi. Alikuwa anawasindikiza kwa macho baba na mama zake, huku uso wake ukiwa umenyongea sana kwa mawazo.
Na pia kama wale watoto alikuwa na asili ya uchotara ambao licha ya kuwa ulikuwa umefifia, lakini uzuri wake ulionekanika wazi wazi kuanzia sura hadi mwili wake pia. Hata huzuni alionayo usoni mwake ilishindwa kuondoa uzuri wake wa asili. Tofauti na wadogo zake ni kwamba yeye alikuwa amevalia mavazi ya kawaida ambayo japo yalikuwa ni masafi na unaweza kuvalia popote pale katika siku za kawaida. Pengine hata leo hii ndo alikuwa amevaa msikitini, lakini ni wazi kabisa alikuwa ni ya zamani. Tunaweza kusema alishamaliza Idi moja au mbili kabla ya leo. Ila pia licha ya muonekano wa uzuri wake huo, hakuwa amejipamba kwa chochote kile kama wanawake wengine wa huko mtaani. Ni kama wale watoto wawili ambao mavazi yao licha ya kuwa masafi ila pia yalionekanika kuwa mapya, huku wote wakiwa wamekaa kibarazani, nyuso zao zilikuwa zimekata tamaa. Macho alikuwa anatizama kushoto na kulia, yani kwenye barabara za mtaani wazi kabisa utarajia kumuona mtu fulani. Kakamu, mbona rafiki yako mwenyewe haji sasa? Eh? Akauliza yule msichana mdogo wa miaka 11, ukanamtazama yule kijana wa miaka 17 ambaye hakujibu kitu zaidi ya kutazama kushoto na kulia, huku uso wake ukionyesha wasiwasi na kukata tamaa. Dada mkubwa anawatazama wadogo zake huku anaona jinsi walivyokuwa wamesawajika nyuso zao. Dada Radhia, mpigie kwanza umuulize mbona haji? Anasema yule msichana mdogo ambaye ni kama alishakata tamaa au aliona kwamba anacheleweshwa jambo fulani. Jamani Zahara, wewe mvumilivu kidogo. Kwani ni binadamu eti? Lazima ale aoge ndo aje? Anasema yule mwanamke mkubwa kwa sauti tulivu iliyokuwa imelemewa na uchungu fulani hivi, ambaye kwa mtazamo wa kawaida ni mzuri wa sura, umbo na rangi ya ngozi yake pia. Alisema nakuja mchana, lakini mpaka sasa hivi hajaja. Akalalamika Zahara. Zilishapita dakika 10 toka mzee Abedi na mke wake waondoke. Sasa mlango mkubwa wa mbele unafunguliwa, wanatokea watu watano, yani wanawake wawili wakubwa, mmoja akiwa na umri wa miaka 24 na mwenzie akiwa na umri wa miaka 21, wakiwa na watoto watatu, wa kike wawili na wa kiume mmoja, ambao umri wao haukuzidi miaka 6, mdogo kabisa akiwa na makadirio ya miaka 3. Wote walikuwa ni wenye asili nyeusi, lakini hawa dada wawili walikuwa wamejipamba wakapambika, unaambiwa, na kufanya ule msemo wa usichague mke ngomani utimie. Maana licha ya kwamba walikuwa ni wazuri kiasili na wenye kuvutia, lakini sio kama Radhia huyu aliyekaa hapa kibarazani, ila walizidi kupendeza kwa mapambo alivyokuwa amejiweka. Yote kwa yote, wote watano walikuwa wamependeza kwa mavazi yao maalum kwa ajili ya sikukuu hii. Wanakuja na kusimama kibarazani. Hadija, mwage shangazi mwambie tunaenda kutembea. Alisema mmoja wao, yani yule wa miaka 21, huku akimwambia binti mdogo wa miaka 3 ambaye aliishia kujitabasamlisha tu bila kuongea lolote lile. Inamfanya Radhia ahisi kama ni dhihaka, maana licha ya kujua kwamba anasemwa yeye, lakini ni wazi alikuwa amewaumiza sana wadogo zake. Anashindwa kusema lolote lile. Anaishia kutabasamu, lakini moyoni mwake anahisi uchungu mkubwa sana. Yaani Mariamu ulivyopendeza, Mahamudu akikuona anaweza kukusahau eti. Alisema mwanamke wa miaka 21, yani yule mdogo, kwa sauti ya utani. Anaanzaje kusahau mali yake bwana? Hebu acha utani bwana. Mwenzio ananijua nje ndani. Alijibu yule aliyeitwa Mariamu kwa sauti iliyojaa nyodo. Wakati huo simu yake inaita. Mariamu anatazama jina la mpigaji, anaona ni Mahamudu. Huyo mume anapiga simu. Akasema Mariamu huku anaachia tabasamu pana. Kisha anapokea simu kwa mbwembwe akimkata jicho la pembeni dada yake mkubwa. Niambie mume wangu, mpo wapi? Anauliza Mariamu kwa shauku. Na wakati huo kwa mbali wanatokea vijana wawili waliovalia suruali zao za jeans na matisheti ya rangi tofauti, mmoja likiwa ni jeusi na mwingine likiwa ni jekundu. Walikuwa na umri wa miaka kati ya 22 mpaka 25, ambao wanaonekanika wakinyosha mkono kwa mbali hivi. Wale, anasema yule wa miaka 21 kwa sauti yenye shauku, huku akishuka kwenye ngazi akiwa amemshika yule mtoto mdogo kuliko wote, yani Hadija, na kuanza kuongoza kule waliko wale vijana akifuatiwa na wale wengine wawili. Okay, tunakuja, alisema Mariamu huku naye akiwa anashuka kwenye ngazi ya kibaraza akiwa yuko nyuma ya wenzake. Sasa Radhia, sisi tunaingia zetu forodhani pale, tutakukuta jioni eh? Alisema Mariamu huku akitembea kwa kunyata kama alikuwa anavuka eneo lenye tope. Ni kutokana na kutotaka viatu vyake vipya vichafuke. Radhia hajibu chochote, zaidi anazidi kuumia moyoni, maana kila alichokuwa ameambiwa aliona kwamba ni kebehi dhidi yake tu na ni maumivu kwa wadogo zake. Maana hayo ni maisha ambayo amekuwa akiishi na ndugu zake watoto wa mke mkubwa babake hao.
Hii ni tangu aliporudi kutoka Michenzani Tobo la Pili alikokuwa anaishi na mume wake zamani, Bwana Isa Kiparago, aliyemtaliki kwa taraka 3 mwaka mmoja tu uliopita. Iko hivi msikilizaji, familia mzee Abedi Ali Makame ni familia ya wake wawili kama nilivyokudokezea hapo mwanzo, mmoja mwenye asili ya Afrika asilia na mwingine alikuwa na asili ya mbali ya uchotara. Namaanisha kuwa toka alipozaliwa chotara wa kwanza sasa vilishapita vizazi zaidi ya 4 mpaka mama yake Radhia. Mzee Abedi amejaliwa kupata watoto 7 kwa wake zake wote wawili. Wakati bi mkubwa akiwa amezaa watoto 4, mmoja Himidi akiwa ndio wa kwanza na sasa hivi anaishi Omani akifanyia kazi huko yeye na mke wake, huku watoto wake wawili wakiwa hapa hapo kwa baba yake. Pia wanawake watatu kwa mke mkubwa, yani Siwema ambaye ndiye dada mkubwa anayekaa kwa mume wake kule Marindi, ambaye pia kwa sasa hivi mume wake yupo Omani anafanyia kazi huko, ambayo inasemekana ni kazi ya kutunza bustani ya kwenye nyumba ya mtu binafsi. Siwema naye pia ana mtoto mmoja ambaye ndiye huyu Hadija, ambaye yupo na mama zake wadogo, yani Mariam na Zuhura, ambao ni wapenzi na mashabiki wa mitandao ya kijamii. Muda mwingi hushinda pamoja, huku akiwa anashindana kujilemba na kupiga picha ambazo huziposti mitandaoni, huku akichati na marafiki zao wa kiume. Kwa upande wa mke mdogo, yeye alikuwa na watoto watatu tu. Hakuwa na mjukuu wala kitukuu. Mtoto mdogo kabisa alikuwa ni huyu Zahara, aliyekuwa anasoma darasa la 3 shule ya msingi Jang'ombe. Kaka yake Muhsin, yeye alikuwa anasoma kidato cha 3 shule ya sekondari ya Nyuki. Pia alikuwa mchezaji mzuri wa mpira wa kikapu, yani basketball. Hushiriki mazoezi kwenye viwanja vya Maisara au kule Nyuki karibu na kambi ya jeshi ya Idi Ba Vuya Camp. Mtoto mkubwa kabisa alikuwa ni huyu Radhia, ambaye aliolewa mapema kuliko hata dada yake Siwema. Lakini maisha yake yaliingia kwenye shida kubwa sana mara baada ya kupewa taraka na mume wake. Hebu tuangalie hili jambo lilikuwaje msikilizaji. Turudi mwaka mmoja nyuma kupata kujua kisa cha dada huyu kupewa talaka ilikuwa vipi. Kipindi hicho tayari Radhia alikuwa amekaa kwenye ndoa yake kwa muda wa miaka 2, maana aliolewa akiwa na miaka 22 tu. Ilikuwa ni mara tu baada ya kumaliza shule ya sekondari kidato cha 4 na kupata matokeo ya division 3, yaani daraja la 3. Akiwa kama mwanamke ambaye aliyelelewa katika maadili mazuri na kuwa binti mwenye nidhamu na heshima kubwa sana, kiasi kila mmoja kutoa sifa kwamba Radhia alikuwa ni mwanamke wa mfano na kumtamani kwa namna tofauti tofauti. Ikiwa wanawake wenzake walitamani kuwa kama Radhia au kuwa karibu naye tu kama rafiki, pengine ingewaongezea thamani yao. Huku wanaume wakitamani angalau kuwa na mke kama Radhia, kama sio dada au binamu, ili tu kila mmoja alitamani kitu kutoka kwa mwanamke huyu ambaye ukiachilia uzuri wa umbo lake, sura, sauti na rangi ya ngozi yake, pia alikuwa na tabia nje, mtaratibu na mpole asiyekuwa na majivuno wala kiburi. Lakini yote kwa yote, bahati kamdondokea Bwana Isa Kiparago, ambaye anamkuta mwanamke akiwa bikira kabisa, kwa maana hakuwahi kushiriki tendo la ndoa mpaka pale alipofunga naye ndoa. Ni zama ambazo zinaanza kusaulika kwa sasa hivi, kiasi kwamba ukibahatika kumkuta mwanamke wa hivyo unajiona ni shujaa sana. Mwanzo maisha yalikuwa ni mazuri akiwa mke wa pili wa mume wake Isa Kiparago, mkazi wa mtaa wa Michenzani Tobo la Pili, ambaye tayari alikuwa na watoto wawili kwa mke wake wa kwanza. Lakini mambo yalianza kuwa tofauti kidogo baada ya mwaka mmoja kupita bila dalili ya Radhia kushika ujauzito. Mume wake akianza kwa kumpunguzia pesa za matumizi, hasa zile za mahitaji yake binafsi, pamoja na kunyimwa huduma za ziada kama vile pesa ya nguo mpya, fedha za vipodozi na manukato. Pia hapa kuwa na matembezi yasiyokuwa lazima, yani kama ilivyokuwa mwanzo, yani matembezi ya pamoja na mume wake kwenda sehemu mbalimbali, hasa siku za sikukuu, na hata ikitokea Radhia akaumwa basi angeenda mwenyewe hospitali na sio kupelekwa na mume wake kama ilivyokuwa kwa mke mkubwa ambaye aliendelea kupata kila kitu na mapenzi motomoto kama zamani. Siku zilivyosogea ndivyo visa vikawa vinazidi kuongezeka, na sasa alikuwa anafoka sana. Kama angefanya kosa dogo tangeambiwa kama hujazaa huwezi kuwa na akili ya kiutu uzima hata siku moja. Hakika kauli ilikuwa inamfanya Radhia ajione mwenye mapungufu makubwa sana, lakini akaendelea kuvumilia. Japo hakuwahi kufurahia tendo la ndoa kwa mume wake ambaye siku zote alichokuwa anajua kwenye mapenzi ni kuchukua na kupachika tu. Kisha nje ndani, ndani nje mara kadhaa, kushusha wazungu Kisha mchezo umekwisha. Akimwacha Radhia ndio kwanza anaanza kuita dudu. Lakini ilimuuma sana. Siku ambayo ilikuwa ni zamu yake kulala na mume wao, lakini mume wake akaenda kwa mke mkubwa. Siku ya pili Radhia alimfuata mume wake na kuongea naye kistaarabu sana. Samahani mume wangu, jana ilikuwa zamu yangu, naona ulipitiwa kidogo ukaenda kwa mke mkubwa. Basi leo naomba ufidie zamu yangu. Hakupewa nafasi ya kumaliza kauli yake, wala sikupitiwa, na kuanzia sasa hivi nitaendelea kulala kwa mke mkubwa tu. Maana kwa sasa hivi tunatafuta mtoto mwingine, wewe endelea kulala peke yako. Alisema Isa Kiparago na kusubiri mke wake aseme lolote la kama ameondoka zake. Ilimuuma sana Radhia ambaye kiukweli alijifungia chumbani kwake na kulia sana. Hakuishia hapa, akaenda kumueleza mama yake ambaye alimsia avumilie, maana hata yeye mwenyewe ilikuwa hivyo hivyo wakati alipoolewa, maana alikuwa amechelewa sana kupata mtoto wa kwanza ambaye ndio huyu Radhia. Radhia alirudi kwa mume wake na kuendelea maisha yake yale mapya yaliyohitaji uvumilivu, japo baadaye mambo yalizidi kuwa mabaya zaidi pale mke mkubwa alipoanza kumsema waziwazi kuwa Radhia amekuja kumaliza fedha zao na kubana nafasi ya watoto kujiachia, maana hakuwa na faida yoyote katika ile familia. Mwaka wa pili ulifika bila dalili yoyote ile ya ujauzito, angalau ingetokea moja iliyoharibika angelikuwa na uwezo wa kushika mimba, lakini hapakuwa dalili ya kukosa siku zake za mwezi, alikuwa anazipata kwa muda mwafaka kabisa. Hapo mume wake Bwana Isa Kiparago ambaye hakutaka kujihangaisha kwenda hospitali kuangalia tatizo la mke wake ni lipi, akaamua kumpatia talaka tatu, ikiwa ni ushauri wa mke wake mkubwa pamoja na marafiki zake pia. Talaka tatu zikatolewa na mwanadada huyu, akarudi zake nyumbani kwao, ambako sasa alikutana na masimango makubwa sana kuanzia kwa mamake mkubwa, dada yake mkubwa ambaye ni mtoto mama mkubwa, yani mke wa kwanza babake Bwana Abedi Makame, ambaye kwa wakati huo tayari alikuwa ameshaolewa na alishapata mtoto. Haikuwa hao peke yao. Sasa hadi Mariam na Zuhura pia nao waliacha kumheshimu dada yao, na alipo watahadharisha walimjibu vibaya sana. Kama ungelikuwa na busara ndoa yako isingekushinda wewe. Hiyo ilikuwa ni kauli iliyokuwa inatamkwa mara nyingi sana na wakina Zuhura na mwenzio huyo Mariam. Sasa hakuna aliyekuwa anamuelekeza kwa jina lake. Wengi walimtambulisha kama dada mjane, kwa maana kule kisiwani mwanamke aliyeachika huitwa mjane. Majirani nao pia baadhi yao wakawa wamemsimanga sana Radhia kwa kuachika kwake, na ukichukulia wakati ule alionekanika kuwa ndiye mwanamke mwenye kuongoza kwa uzuri wa sura, tabia na umbo pia katika mtaa mzima wa Jang'ombe kwa Sudi. Kuna kipindi majirani ndugu zake wa damu kabisa, yani watoto wa mke mkubwa, walienda mbali zaidi na kumwambia kwamba alikuwa na laana ya kurithi kwa mama yake iliyotokana na kupenda kuolewa na waume za watu. Kauli ilimuumiza sana Radhia ambaye hakutaka masaibu yake yamuingize mama yake katika tuhuma nzito kama hii. Unaweza kukuta dogo zake yani Mariam na Zuhura akiwa amekaa anaongea na kucheka huku akiwa anamsimanga kwa mafumbo. Yaani mimi niolewe alafu mume wangu aniolee mke mwingine? Ah, pata chimbika ise. Hilo alikuwa aliongea Mariam huku Zuhura akiwa anaongea la kwake. Ah, kwanza mimi mwenyewe siwezi kuolewa mke wa pili. Nitakataa mchana kweupe. Yaani hey, kuchangia dudu awe wakati zimejaa tele huko mtaani. Hakika ilimuuma sana Radhia ambaye alishindwa kuwakemea wadogo zake ambao walikuwa na kauli chafu sana kama fagio la chooni. Kuna wakati akina Mariam na Radhia walikuwa wanatoka kwenda kwa marafiki zao wa kiume, yani wapenzi wao, ungesikia wanasemezana kimafumbo. Ah, wacha tukaliwazwe na sio wenye waume zetu bana. Kuna wajane wanatamani nafasi kama hizi, wanazikosa. Kama nilivyokudokeza, neno mjane ni mwanamke aliyetarikiwa huko katika visiwa vya Zanzibar. Pia Mariam na Zuhura wakirudi kutoka kwenye matembezi yao wangebeba pipi na biskuti au urojo kwenye vifuko vya plastiki, kisha kuagia wadogo zao, watoto wa dada yao na kaka yao, kisha wao kula urojo mbele ya Radhia ili kumrusha roho tu. Ah, raha ya kuwa na mtu anayekupenda bana. Angesema mmoja wakati wanakula, na hayo yote walifanya kama baba hayupo karibu, maana hakuwa amependa mambo ya kipuzi kabisa. Katika vitu vilivyowahi kumuuma sana ni siku moja hivi ambayo dada yake Siwema alikuja pale nyumbani mida ya saa 5 usiku akitokea kazini. Alikuwa amelala toka jana hiyo. Japo hakuna mwenye uhakika kama alikuwa amelala kazini, maana alikuja jana kumleta mtoto akidai kwamba kesho atalala kazini, akiwachia mizigo yote akina Mariam na Zuhura. Asa alipofika nyumbani alimkuta Khadija akiwa amechafuka vibaya sana. Mariam na Zuhura walikuwa kwa chumbani kwao wanatazama video za ngono kwenye simu zao. Radhia alikuwa chumbani anashona moja ya nguo yake ya kushindia, Mara akasikia sauti dada yake Siwema toka nje. Hebu tokeni nje haraka. Ilikuwa ni sauti kali sana yenye hasira. Radhia kama ametoka nje haraka akamwona Siwema akiwa amesimama mbele ya Khadija aliyekuwa amekaa chini anachezea vumbi. Dada, kuna nini? Kuna nini? Umeona mtoto alivyochafuka hapa? Yaani kweli nawaachia mtoto alafu nyie mnamwacha anakuwa yuko namna hii kweli? Alibwata Siwema ambaye kwa mtazamo wa haraka haraka tu ni kama hakuwa sawa hivi. Yaani alikuwa na dalili ya ulevi. Radhia akamtazama Khadija, anamwona kweli amechafuka. Samahani dada, ila alikuwa na wakina Mariam. Alisema Radhia huko anataka amchukue Khadija akamuogesha, lakini hakupewa nafasi. Tena wewe usimguse mwanangu kabisa. Kama hujazaa huwezi kuwa na uchungu wa mtoto. Yaani unashindwa kumuogesha mtoto alafu unawasingizia kina Mariam. Kwani wewe huwezi kumuogesha mtoto? Alafu na nini unajifanya kwamba samahani? Anaongea Siwema akimaliza kwa kuminya pua. Wakati wake na Mariam alikuwa ameshafika pale kibarazani na kushuhudia lile timbwili ambalo lilikuwa limewapa burudani mioni mwao. Radhia akiishia kufuta macho, maana kitendo cha kukosa mtoto kilikuwa ni fimbo kwa watu kwa ajili ya kumchapia yeye. Ni mama Radhia na babake tu ambao kumsimanga kwa lote ile Radhia ambaye kwa sasa hivi heshima yake ilishuka sana pale mtaani hadi ndani ya nyumba yao. Wakati wadogo zake Mariam na Radhia walikuwa wanalala chumba kimoja chenye vitanda viwili, yeye alikuwa analala na watoto wawili, yani mdogo wake Zahara na yule mjukuu wa kike, tena kwenye kitanda kimoja cha futi 5 kwa 6. Hilo alikuwa shida kwake. Kubwa ni iliyokuwa inampa shida ni kukosa huduma muhimu binafsi ambazo kama mwanamke mkubwa ilibidi azipate, maana hata mama yake hakuwa na fedha za ziada za kumpatia ili akajinunulia mafuta mazuri ya kupaka, nguo nzuri na hata sabuni na zile padi za kutumia katika siku zake za kike. Achana na nguo za ndani ambazo mpaka sasa hivi alibaki nazo mbili tu. Kiukweli alijitahidi sana kuzitunza kwa umakini mkubwa sana. Hata kuna wakati alilazimika kushinda bila nguo hiyo ndogo na kuvaa pale anapolazimika tu. Radhia ambaye hakuwa mtembezi wa mara kwa mara aliweza kuona wadogo zake ambao sasa walishamaliza masomo yao wakikaa pamoja muda wote, huku akisimuliana na kuonesha jumbe au picha za rafiki zao wa kiume. Hakuweza kuongea naye na wala hakupenda kuongea nao pia, kwa sababu majibu yao mabaya na masimango ya mara kwa mara kuhusu kuachika kwake, huku wakisahau kwamba hata wao pia kwa umri wao bado hawajachumbiwa. Mbaya zaidi ni kwamba hata dada yake mkubwa, yani Siwema, ambaye ni mfanyakazi wa hospitali ya Mnazi Mmoja kama muuguzi, alipokuwa anafika pale nyumbani kwao hakuwa na muda wa kuongea naye. Yeye pia angekaa na wadogo zake na kuongea nao tu kwa furaha sana, huku akicheka kwa pamoja, na pengine angeongea na kina mama. Na kama angeongea na Radhia ni kumtuma kitu au kumsimanga kwa jambo fulani ambalo silo la maana, na wakati mwingine kuongea vitu kwa makusudi kabisa ambavyo vingemfanya Radhia adharaulike au ye mwenyewe kujisikia vibaya. Unajua kuna dada mmoja hivi alikuwa na tatizo kama Radhia kutokushika mimba. Lakini baadaye ikabainika kwamba alikuwa anatoa sana mimba akiwa yuko shuleni. Mariam na Dhura walikuwa wanatoka muda wote wanaotaka kwenda matembezi pasipo kuulizwa na mtu yeyote ule kwamba anaenda wapi, na wangerudi muda wote ule bila hata kuulizwa alikuwa ako wapi na walienda kutembea na nani. Muda mwingi Radhia alikuwa anakaa tu mwenyewe nyumbani na kuwaza kuhusu tatizo lake la kutokushika ujauzito. Mtu pekee ambaye alikuwa na uwezo wa kuongea naye vizuri ni mamake mzazi, ambaye mara nyingi alikuwa anampa moyo wa ujasiri na kumweleza kwamba hata yeye alichelewa sana kushika ujauzito, alikaa kwenye ndoa miaka 3 ndo akapata ujauzito wa kwanza ambao alizaliwa yeye Radhia. Baada palikata na miaka isiyopungua 7 akampata Muhsini. Na ilikuwa hivyo kwa mdogo wao wa mwisho, yani Zahara, ambaye alizaliwa miaka 7 baada ya kuzaliwa Muhsini. Kuna wakati alijifarijika, lakini aliwaza atapata wapi mwanaume mwenye uvumilivu kama ilivyokuwa kwa baba yake alivyomvumilia mama yake, na ukichukulia kwamba wanaume wa hapa mtaani kwao walikuwa wanamchukulia kama asiyezaa. Japo wapo waliomtongoza, lakini wao hawakuwa na nia ya kumchumbia. Zaidi walikuwa wanataka tu kitumbua kama burudani, maana walimchukulia kama mwanamke asiyefaa hata kuwa mke. Kingine kilichomuumiza sana Radhia, ambaye sio tu kukosa fedha ya kujihudumia mwenyewe, pia alikosa hata fedha za kuwasaidia wadogo zake ambao kwa kifupi pale nyumbani walikuwa ni kama wametengwa fulani hivi. Ukweli ni kwamba baba yao hakuwa na fedha nyingi ya kuweza kuwafanyia mambo makubwa watoto wake. Zaidi watoto hawa walikuwa wanapendeza na zaidi watoto hawa walipendeza na kuneemeka kupitia dada Siwema na kaka yao mkubwa Himidi ambaye anafanya kazi huko Oman. Kuanzia mavazi na ufalme unaoonyesha kina Mariam uliwategemea dada yao ambaye Alitegemea mume wake kwa sababu naye pia mshahara wake ulikuwa ni mdogo, na kaka yao Emidi ambaye ni mtoto wa mke mkubwa. Kuhusu wake na Radhia, yeye ndiye alikuwa ni mtoto mkubwa, hivyo ilitakiwa aende wasaidie wadogo zake kama alivyokuwa akifanya kipindi kile akiwa kwa mume wake. Ushirikiano katika familia hizi mbili ulikuwa kwenye chakula peke yake, japo Radhia alikuwa ndiye mpishi pale nyumbani. Lakini utenganifu huu ulisababisha upendo mkubwa na umoja kwa watoto wa mke mdogo, yaani mama Radhia. Ukweli hata mzee Abedi hakupenda tabia ya watoto wa mke mkubwa, japo alishindwa la kufanya, maana watoto wake wakubwa tayari walikuwa na maisha yao na walikuwa na maamuzi yao wenyewe. Ndio maana hata leo hii siku ya Idi ya mfungo mosi kulikuwa kuna utofauti mkubwa kati ya makundi haya mawili, yani watoto wa mke mkubwa na watoto wa mke mdogo. Wakati wengine wakiwa wamependeza kwa mavazi mapya na wengine walivalia mavazi ya zamani. Tunaendelea msikilizaji na simulizi yetu Asali Haitiwi Kidole, na tulikuwa tumerudi mwaka mmoja nyuma. Sasa twende mwezi mmoja kabla ya leo. Siku ilikuwa ni Ijumaa. Muksina akarudi zake nyumbani akiwa mwenye furaha kubwa sana. Hakika furaha ya mtu mmoja huwa ni furaha ya wote. Hiyo kama mama yao mpaka yule mdogo kabisa ni Zahara, akiwa mwenye furaha sana. Basi familia nzima ya bi mdogo inakuwa na furaha eti. Wiki nzima nyuma Muksina alikuwa amekosa amani kwa kukosa kiatu kizuri cha kwenda kushiriki michezo ya Mapinduzi Cup ya mchezo wa mpira wa kikapu ngazi ya mkoa wa mji wa Magharibi. Alishajaribu kuomba fedha kwa babake, lakini kiukweli hali ya baba yao wanaifahamu. Hakujaribu kuomba kwingine, maana alijua fika kwamba asingepata. Hali ile ikamuumiza sana Radhia, ambaye aliwaza kwamba kama angelikuwa katika ndoa yake pengine isingefikia hatua mdogo wake kukosa kiatu cha kucheza mpira wa kikapu. Japo Bwana Isa naye pia hakuwa na fedha nyingi sana, lakini kwa biashara yake ya vifaa vya umeme vilivyotumika asingelikosa fedha ya kununua japo kiatu cha kawaida tu. Mwenzetu vipi, mbona hivyo? Akauliza mama Radhia huku akiwa anamtizama kijana wake aliyekuwa anaingia ndani, uso wake umechanua kwa furaha, mkononi ameshika mfuko wenye boksi. Rafiki yangu amenipatia kiatu kipya, alisema Muksini kwa sauti yenye furaha sana huku anatoa boksi kwenye mfuko ilionekanika vyema ikiwa na chapa ya kampuni moja ya vifaa vya michezo ya nchini Mbogaland huko. Kila mmoja akatoa macho kwa mshangao kuanzia mama yake mpaka dada yake Radhia na Zura pia. Wemu, kiatu kizuri kama hiki uchezee mpira? Anauliza Radhia huku akiwa anachukua kiatu kimoja na kukitazama. Kwani wewe unai kwenye TV? Hivi ndio viatu vya kwenye basketball tena? Amesema kwamba akienda Dar es Salaam ataniletea nguo za mazoezi, alisema Muksini huku akiwa anachukua kiatu kimoja na kukivaa. Kweli kiatu kilimpendeza nyie na ni kizuri kweli kweli. Ni upi rafiki yako, mbona hatumjui? Akauliza Mama Radhia huku akiwa anamkazia macho Muksini. Anaitwa Ediga. Je, tunayefanya naye mazoezi pale Maisara pale. Juzi aliona viatu vyangu vilivyokuwa vimeisha, akauliza namba ya viatu vyangu, nikamtajia, leo ameniletea, alisema Muksini. Basi mwalike siku moja aje kututembelea hapa nyumbani. Kwani mnasoma naye? Akauliza Mama Radhia. Hapana, yeye tunakutana naye tu kwenye mazoezi, akajibu Muksini ambaye muda wote alikuwa mwenye furaha sana. Basi mwambie asante sana kwa niaba yetu Alisema Mama Radhia huku akiwa anatoka chumbani kwa Muksini au Mu kama wanavyopenda kumuita wenyewe. Basi mwambie anunulie na mimi viatu vya shule. Si umeona viatu vyangu vimechanika eh? Alisema Zahara na kumfanya Radhia acheke huku akiwa anatoka nje ya chumba cha mdogo wake. Kamwambia mwenyewe, alisema Muksini ambaye ni kama alikuwa ameongea kwa utani kwa maana ya kitu ambacho ni hakiwezekani. Lakini sasa kitu ambacho huwezi amini kilitokea wiki moja baada ya tukio la viatu vya Muksini, yani wiki tatu kabla ya leo hii hapa napokusimulia simulizi hii. Ilikuwa hivi msikilizaji. Siku hii ilikuwa ni Jumamosi saa 2 asubuhi kwenye viwanja vya Maisara, tayari msimu wa mashindano ya mpira wa kikapu kuwania kombe la Mapinduzi yaliyokuwa yanadhaminiwa na mke wa rais mstaafu wa Zanzibar yalikuwa yameshaanza. Ni sehemu ambayo vijana wengi wa maeneo ya mkoa mjini Magharibi wanakutana pale kwa ajili ya kuitazama mashindano haya makubwa yanayohusisha mpira wa kikapu katika kisiwa hiki cha Zanzibar. Kipindi hiki shule zilikuwa zimefungwa ikiwa ni kupisha mfungo mosi. Viwanja vya Maisara watu walikuwa wamejaa kweli kweli, palikuwa panaendelea tu mechi za mpira wa kikapu kati ya timu ya Stone Town na Jang'ombe Junior, ikiwa ni mechi ya pili kwa upande wa timu ya kina Muksini, yani Jang'ombe Junior.
Vijana wengi walikusanyika eneo hili, wapo waliokuwa wamefuata burudani ya mpira, pia wapo ambao walikuwa wamekuja kama sehemu ya matembezi tu na mtoko wa kipindi cha likizo. Ila pia wapo waliokuwa wamefanya sehemu hiyo kama sehemu ya kukutana na wapenzi wao, kufaidika kwa kisingizio tu cha mpira, kukwepa kibano cha muda mrefu kutoka kwa wazazi wao. Kwa Mariam na Zuhura pia walikuwa kwa sehemu yao ya kukutana na wapenzi wao, japo walipenda sana kuhudhuria mida ya jioni, mida ambayo wengi walikuwa wamekuja uaga ni kwa ajili ya matembezi tu na mtoko wa kukutana tu na wapenzi wao. Ilikuwa tofauti kwa Radhia ambaye leo hii mida hii alikuwa ameongozana na mdogo wake Zahara, wanatokea darajani ambako alikuwa ametumwa na mama yao, na ndipo Zahara alipotoa wazo. Radhia, tupitie Maisara tukamwone kakamwe, alisema Zahara, na hapo Radhia akawa ameunga mkono moja kwa moja. Sawa, lakini tusichelewe sana, alisema Radhia, na huku wanapanda dala ya kwenda huko uwanja wa ndege. Dakika chache baadaye walikuwa wanashuka Maisara ambapo watu walikuwa wengi sana, na kama ilivyo kawaida biashara ndogo ndogo zilikuwa zinaendelea kama vile juisi ya matunda ya asili na ice cream za kila aina, mishkaki na vitafuno vya kila aina. Japo alikuwa anatamani vitu vilivyokuwa vinauzwa, lakini hawakujali sana. Walishuka na kwenda kutafuta sehemu nzuri ya kusimama ili waweze kumwona ndugu yao Muksini aliyekuwa anacheza mpira kwa umahiri mkubwa sana. Walipata sehemu nzuri upande wa pili wa uwanja, upande ambao ulikuwa na watu wachache sana. Dada, dada, unamwona kaka yule pale? Alisema Zahara kwa sauti ya juu iliyokuwa imejaa shangwe na furaha, huku akiwa anamtizama kaka yake ambaye alikuwa anacheza mpira kwa ustadi mkubwa sana, huku mguuni mwake akiwa amevalia kile kiatu alichopewa na rafiki yake. Radhia anatamani kumwona rafiki wa mdogo wake ili amwambie asante, lakini anakumbuka kwamba alisema naye pia anachezaga mpira, hivyo ni wazi kabisa anaweza naye pia akawa uwanjani. Radhia anatazama mpira, anajaribu kubashiri nani atakuwa rafiki wa Muksini, lakini hamuoni mwenye uwezo wa kumpatia Muksini kiatu kama kile, maana wote anawafahamu ni watoto waliokuwa pamoja na Muksini. Wakati Radhia anaendelea kutazama mpira, mara akatazama pembeni yao mita kama 6 hivi au 7 kutoka waliposimama wao. Japo palikuwa na watu kadhaa hivi, lakini aliweza kumuona kijana mmoja mwenye urefu wa wastani alikuwa amevalia tracksuit ya aina ya timu ya mpira wa kikapu ya nchini Mbogoland na viatu vya raba vizuri sana, maalum kwa kuchezea mpira ule wa kikapu. Vilifanana sana na vile vya Muksini vilivyokuwa na chapa ya kampuni kutoka Mbogoland, akiwa na makadirio ya umri kati ya miaka 25 hivi au 26. Na pia alikuwa anatazama upande waliopo Radhia na Zahara, macho yao yakakutana. Ni wazi Radhia ambaye alivyoona tu kama yule kijana anatoa macho ya kumshangaa hivi, naye pia alijihisi akisisimuliwa hivi kwa muonekano wa yule kijana ambaye ukiachilia kimo na sura yake na utanashati wa kiume, pia alikuwa na umbo lenye muonekano wa mwanaume. Kwa mara ya kwanza anahisi kumtamani mwanaume kwa ajili ya burudani. Radhia anakwepesha macho haraka sana na kutazama uwanjani, huku akiwa anakemea pepo lisimletee tamaa. Kaka anawafunga magoli mengi, anasema Zahara kwa furaha sana, huku anarukaruka. Hakujua kama dada yake yupo katika hali ngumu sana, maana licha ya kutamani dudu mara chache sana kutokana na kuto kuifaidi vyema, ukichukulia kuna mengi ambayo alikuwa anayasikia waga anatokea kwenye kupeana dudu, lakini yeye hakuwahi kupata bahati ya kukutana na ile raha ambayo ameshawahi kuisikia kwa wenzake wakisimuliana. Lakini alijikuta akiwa anavuta hisia za ngono akiwa na kijana yule ambaye kimuonekano wake hakuwa mwenyeji wa kisiwani hapa. Ona dada, muone kaka kule anawapiga chenga, alikuwa anasema Zahara kwa sauti ya juu sana, lakini Radhia hatazami tena mpira. Badala yake alikuwa anageuka kutazama kule aliko kwa yule kijana ambaye anamwona anamtazama yeye. Hata macho yake alipokuwa amekutana yule kijana, anakuepesha macho yake na kutazama uwanjani. Radhia anamtazama yule mwanaume kwa sekunde kadhaa kabla hajamwona mtazama tena, na macho yake yanakutana tena. Ananitazama tena, anasema Radhia kwa sauti ya chini. Safari yeye anakuwa ni wa kwanza kukimbiza macho yake. Nani anakutazama? Akauliza Zahara huku akiwa anatazama macho kushoto na kulia, lakini haoni kitu wala mtu ambaye alikuwa anamtazama dada yake. Anarudisha macho uwanjani. Wakati dada yake anamtazama tena yule kijana, akishindwa kuacha kumtazama yule kijana ambaye kiukweli kila alipozidi kumtazama na gundua kwamba ni wa kipekee sana, maana ukiachilia uvaaji wake na usafi aliokuwa nao, pia alikuwa amevaa saa thamani kubwa sana. Pia alikuwa peke yake. Radhia anatazama watu wa pembeni, anagundua kwamba idadi kubwa ya wanawake walioko eneo ile walikuwa wanamtazama yule kijana ambaye amemuona mara kadhaa akimtazama yeye, japo yeye alikuwa anamtazama yeye peke yake. Radhia anajaribu kulinganisha na yule kijana na wanawake wengine waliokuweko pale, wakimshangaa yule mwanaume, anaona kwamba hakuwa na hadhi ya kuwa na kijana yule, kulinganisha na wale wanawake wengine. Sasa kwa nini ananitazama hivi? Anajiuliza Radhia huku anageuza tena uso wake tena kumtazama yule kijana mtanashati ambaye anamuona anamtazama. Radhia anaingiwa na wasiwasi na uoga. Au nimevaa vibaya ndio maana ananishangaa? Anajiuliza Radhia huku anajitazama kwa macho ya kujikagua, lakini anajiona yuko sawa tu. Au nimevaa kishamba sana? Anajisemea Radhia huku akiwa anawatizama wanawake wengine waliokuwa eneo la karibu ambao pia kiukweli walikuwa wamevalia vizuri nguo mpya za kupendeza sana. Safari Radhia anajitahidi sana asitazame kule alikokuwepo yule mwanaume, lakini baada ya dakika 2 au 3 hivyo anajikuta ametazama tena. Na kwa bahati mbaya sana kwake, anamwona yule kijana akiwa anamtazama na macho yanakutana tena kwa mara nyingine. Safari hii wote wanajikuta wakiwa wanakwepesha macho kwa pamoja na kutazama uwanjani. Ilikuwa hivyo mara kwa mara, Radhia akijaribu kumtazama kijana huyo kwa kuvizia, lakini alimkuta akiwa anamtazama hata alipoamua kujizuia asimtazame, lakini ilitokea tu akajikuta akiwa anamtazama kijana yule. Kuna wakati alimuona akiwa anatazama mpira na kuna wakati alikuwa anakutanisha macho kwa macho. Japo alipanga kuwahi kuondoka, lakini alijikuta akiwa anapata wazo la kubakia pale uwanjani kuendelea kutazama mpira. Japo burudani kubwa kwake ilikuwa ni kumtizama yule kijana ambaye ni mgeni kabisa machoni pake. Japo kuna wakati alikuwa anajihisi vibaya alipokuwa anamuona Zahara alivyokuwa anawatizama watu ambao walikuwa wananunua na kula vitu mbalimbali vilivyokuwa vinauzwa pale uwanjani. Wao hawakuwa hata na senti moja mbovu mifukoni mwao. Naam, mambo yalikuwa yanaendelea hivyo msikilizaji, muda wote wa mchezo wa mpira wa kikapu hata ambapo ulikuwa umeisha. Wakina Muksini wakawa wameibuka kidedea kwa pointi nyingi sana. Radhia na Zahara wakamwona Muksini anatoka uwanjani akishangilia na wenzake. Ni wazi kwamba hakuwa ameona dada zake. Kakamu, si tupo huku, alipiga kelele Zahara kumuita Muksini ambaye aligeuka na kuwaona, lakini hakuwafuata, badala yake akaendelea kushangilia na wenzake. Lakini Radhia ambaye hakujali sana kuhusu Muksini akaendelea kumtizama yule kijana ambaye sasa naye pia hakuwa anamtizama tena, ila badala yake naye pia alikuwa anatizama lile kundi la kina Muksini ambalo baada ya dakika kadhaa mbele walijikusanya kwa mwalimu wao anayewafundisha mpira wa kikapu ambaye aliongea nao mawili matatu kabla ya kuwaruhusu waondoke zao. Ndipo Radhia aliposhangaa kumuona mdogo wake Muksini akifuatwa moja kwa moja na yule kijana ambaye alikuwa anashangana naye. Anamfikia, wanapeana mikono ya hongera, kisha Muksini anamuelezea jambo yule kijana, halafu anaanza kutembea kuja pale alipokuwepo wao. Mungu wangu, kumbe ni rafiki yake Mu. Anashtuka sana Radhia na kutamani kuficha sura yake kwa ushungi wake, lakini anaona itakuwa ni aibu zaidi, hivyo anachagua kujikausha tu kama vile hakuna kilichotokea. Radhia anasimama nyuma ya Zahara akiwa amemkumbatia, wanatizamana Muksini na yule jamaa waliokuwa wanawasogelea kwa mwendo wa haraka sana huku akiwa anaongea. Umejitahidi sana Muksini, yaani ukiendelea hivi nitakufadhili ukasome Mbogoland upate timu nzuri kabisa, utengeneze fedha nzuri sana. Kauli haikumshtua Muksini pekee, ila ilimshtua hata Radhia. Ujue kwa wakazi wa nchi nyingi za Afrika anapoenda nchini Mbogoland, asilimia kubwa warudi nchini mwao wakiwa wamefanikiwa kimaisha sana. Tena ni matajiri wakubwa tu. Japo ni ngumu sana kupata vibali halali vya kuishi huko ndani ya nchi ya Bogoland. Ni kama Radhia anaanza kuhisi huyu kijana ni mtu aina gani na kwamba sio hadhi yake kabisa. Pengine akijitahidi kidogo anaweza akawa mfanyakazi wake wa ndani. Kaka Edgar, huyu hapa ni dadangu mkubwa anaitwa Radhia, na huyu dadangu mdogo anaitwa Zahara. Radhia alishtuka na utambulisho wa Muksini ambaye alikuwa ameshafika na yule jamaa. Oh, nimefurahi kuwafahamu. Niliwaona toka mwanzo nikasema mbona kama mnafanana sana hivi. Alisema huyo kijana ambaye anaitwa Edgar, lakini sio Edgar mimi. Ni kwenye mabano msikilizaji anamwambia mwandishi wa simulizi anaitwa Edgar ambaye kwamba sio Edgar yeye, ni Edgar huyu wa kwenye simulizi. Hapo Radhia anapata jibu ya kwamba kwa nini kijana huyu alikuwa anamtizama sana, kumbe alikuwa anamfananisha na Muksini. Hivyo Radhia anajiona mjinga sana kujiuliza sana wakati ule na kujishuku kwa mambo mengi kutokana na kutazamwa na kijana huyu ambaye kwa mtazamo wake asingeweza kumtamani kutokana na ufara aliokuwa nao. Radhia alimtazama yule jamaa ambaye alikuwa ameachia tabasamu laini sana, tulivu lililokuwa na limejaa upendo wa kirafiki, huku akimtizama Zahara kisha akamtizama yeye. Hata macho yao pia alipokuwa amekutana, Radhia mwenyewe alijikuta akiwa anaachia tabasamu na kutazama chini kwa aibu. Na Radhia, wewe unaitwa Edgar, ndio yule rafiki yangu niliyowaambiaga kwamba tunafanya wote mazoezi hapa hapa Maisara, alisema Muksini ambaye anaonekanika wazi kwamba hakuwa na habari nyingi sana kuhusu kijana huyo. Radhia anaachia tabasamu laini sana. Asalamu alaikum. Anasalimia Radhia kwa sauti laini sana huku akiwa amemkumbatia mdogo wake kwa nyuma. Alaikum salam. Anaitikia Edgar huku tabasamu alikauki usoni mwake.
Mimi nadhani mtoto mwenzio kumbe ni mbaba haswa. Anachomoka Radhia bila kutegemea na kumfanya kijana wetu acheke kidogo. Muksini amekuwa rafiki yangu kutokana na juhudi zake kwenye mazoezi. Nahisi atafika mbali sana kama akiendelea hivi. Anasema yule kijana ambaye sauti yake ina kijibezi fulani hivi tulivu sana. Kinapita kimya kifupi akiwa amesimama, Muksini anaenda kuchukua begi lake dogo hivi la nguo. Radhia, Edgar na Zahara wametulia tu akimsubiri. Wakati huo Radhia anajaribu kumtizama kijana huyu kwa ukaguzi, na macho yake anapofika usoni kwa kijana huyu anagundua kwamba naye pia alikuwa anamtizama. Wote wanatabasamu. Radhia anatafuta cha kuongea ili kuvunja ukimya. Sekunde chache baadaye anakumbuka jambo. Mama akasema asante sana kwa kununua viatu vya Mo. Anasema Radhia kwa sauti ndogo ya chini kama mtoto hivi, kiasi cha kumshangaza Zahara. Oh, usijali, yeye ni rafiki yangu na ni kama ndugu kwa hapa Zanzibar. Kwa sababu toka nifike hapa yeye amekuwa ni mtu wangu wa karibu sana. Ukiachilia watu ninaofanya nao kazi mimi. Alisema Edgar kwa sauti yenye uzito fulani hivyo wa kufurahisha. Sauti ambayo inapenya masikioni mwa Radhia na kumsisimua sana moyoni mwake. Sasa kwa nini hujaje nyumbani kutembelea? Akauliza Radhia kwa sauti ile ile. Safari Zahara shangai tena, pengine alikuwa anahisi kilichomkuta dada yake ambaye kiukweli katika maisha yake ukiachilia mume wake wa zamani hakuwahi kuwa na mwanaume mwingine. Ya, ilikuwa lazima nije. Nadhani kwamba kuna jambo la kumsaidia Muksina akimaliza shule, japo ni mapema sana kuliongelea hilo. Aliongea Edgar ambaye utulivu ni jadi yake yeye. Wakati alikuwa yeye, lakini sasa ndugu tumeshaongezeka. Unaweza kuja kutusalimia siku moja moja. Anasema Radhia ambaye kila muda ulivyokuwa alikuwa anazidi kumzoea kijana huyo. Alafu dada, nimekumbuka kitu. Alisema Zahara na wote wale wakamtazama. Bila kumuuliza amekumbuka nini, wakamwona na mtizama Edgar. Kaka, na mimi naomba ununulie alisema Zahara kabla hajamaliza. Radhia akamdaka na kumziba mdomo. We Zahara upitwi? Alisema Radhia kwa sauti ya chini. Mwache aseme bwana. Si umesema sisi ni ndugu au? Alisema Edgar kwa sauti tulivu yenye uzito wake wa kusisimua. Radhia ambaye alikuwa anatamani aendelee kukaa karibu na kijana Edgar. Wakati huo tayari Muksina alikuwa anarudi na begi lake mkononi. Asa kaka Edgar, wacha sisi tuende maana tulikuwa tumepitia tukumuone bwana anavyocheza mpira hapa. Alisema Radhia huko akiwa anataka kuondoka. Samahani dada Radhia, ni vyema kama tukakaa sehemu ili tupate juisi au ice cream kidogo eh? Alisema Edgar, na wa kwanza kujibu alikuwa ni Zahara. Ndiyo, na hamna ice cream. Alisema Zahara na kumfanya Radhia acheke kidogo. Muone kwanza uroho tu. Basi tuendeni, lakini hatutakiwi kukaa sana, mama asije kugomba huko. Akasema Radhia huko akiwa anaanza kutembea, yeye na mdogo wake Zahara wakitangulia mbele na kumpatia nafasi Edgar kusanifu uzuri wa mwanadada Radhia. Walienda kukaa kwenye kijihoteli kidogo hivi cha pale Gaimkana, pembeni ya barabara inayopakana na viwanja vya Maisara. Wakaagiza kila mmoja alichokuwa anahitaji, ikiwa ni juisi na vitafunwa vyake kama vile chips, mishikaki, nyama choma na vinginevyo. Wakaendelea kula huku wakiwa wanaongea na lile, walicheka kwa furaha sana na kuzidi kuzoeana. Hata saa 5:30 za asubuhi, ikiwa ni masaa matatu toka wakutane, wakati wa kuondoka Edgar akawa ametoa fedha kiasi cha shilingi 30 kwa ajili ya kiatu cha shule cha Zahara. Edgar alitaka kuwachukulia taxi lakini Radhia akakataa. Tunakaa hapo nyuma tu, alisema Radhia ambaye ingekuchukua muda kidogo kubaini kwamba anatamani kuendelea kuwa karibu na kijana huyo ambaye kiukweli anaonyesha kumheshimu na kumchukulia kama mwanamke wa kawaida tofauti na kule mtaani kwao. Sawa basi, wacha mimi niwasindikize mpaka hapo mbele, maana sijawahi kutembelea mitaa ya huku mbele huku, alisema Edgar huku akiwa anaanza kutembea taratibu kuelekea upande wa Jang'ombe. Kimya kilitawala kwa muda mfupi. Edgar ndiye ambaye alikuwa amekuja kuvunja ukimya huo. Radhia, ni vyema ukichukua namba yangu ya simu, kama kuna lolote ile mnaweza kunipigia simu, akasema Edgar. Na hapo Radhia akawa ametoa simu yake haraka na kumpatia Edgar ambaye aliandika namba yake na kumrudishia, naye akasave kwa jina la Edgar na kisha akamtumia SMS kijana huyo akiandika jina lake Radhia. Edgar naye akasave kwa jina hilo la Radhia. Walitembea taratibu huku akiwa anaongea ili na lile njiani, watu wakaonekanika wakimshangaa sana kijana Edgar, hasa wanawake, kitu ambacho Radhia hakukipenda. Aliona ni kama vile wanamshawishi Edgar watizame pia. Edgar hakufika mbali sana, akawaaga na kuondoka zake, akiwaonyesha njia ya mkato ya kutokea barabara kuu. Msikilizaji, huo ndio ulikuwa mwanzo wa Radhia kufahamiana na kijana huyo ambaye ni rafiki wa mdogo wake, kijana ambaye kila mwanamke angependa kuwa naye. Japo kijana huyu hakuwahi kupiga simu wala kumtuma ujumbe wote ule toka alipokuwa amechukua namba ya simu kwa Radhia.
Maradhia alishangaa na kushtuka kidogo alipoona Zuhura naye amenunuliwa kiatu na kijana huyo huyo aliyemnunulia viatu Muksini. Radhia, kuna usalama kweli? Akauliza Maradhia. Ni kijana mstaarabu wala sio mtu wa ovyo, akajibu Radhia, na mamake akamwamini maana anaifahamu tabia nje ya binti yake. Zilipita wiki 2.5 toka Radhia kukutana na Edgar pale uwanjani. Radhia akatamani kumuona tena kijana huyu, lakini hakuwa na sababu, maana tayari mashindano yalikuwa yameshaisha. Lakini zikiwa zimebakia siku 3 kabla ya sikukuu ya Idi kubwa, maandalizi yalikuwa yamepamba moto sana. Wakina Mariam walikuwa wanazungumzia mtoko wao na wapenzi wao utakavyokuwa, huku wakiwa wanaonyesha nguo atakazokuwa amevaa siku ya mtoko huo, ambao walipanga kutoka na watoto wa kaka yao na yule mdogo wa dada yao. Kwa upande wa Radhia, yeye hakuwa na lolote la kupanga zaidi, aliwafikiria dogo zake. Japo huyo mkubwa alikuwa na uwezo wa kwenda kuzurura peke yake, lakini asingeweza kumwacha Zahara ambaye hakupenda anyongee pale atakapowaona wenzake wakiwa wanaenda kutembea huku yeye akiwa anabakia nyumbani. Uzalendo unamshinda Radhia ambaye anaamua kumchokoza Edgar ambaye hakuwahi kuwasiliana naye toka alipokuwa amempatia namba ya simu. Hivyo alitafuta namba ya kijana huyu na kuipiga. Hauna salio la kutosha kupiga namba hii, ongeza salio kisha jaribu tena. Ndivyo alivyokuwa amesikika kwenye simu yake. Sio kwamba eti hakujua kwamba hakuwa na salio, ila alifanya makusudi kwa maana kuna ujumbe ungeingia kwenye simu ya mtu aliyekuwa anamtafuta. Hii ilikuwa ni mida ya saa 4 za asubuhi, lakini yalikatika masaa 3 pasipo kupigiwa simu. Na akajikatia tamaa, lakini saa 4 mchana ndipo alipokuwa amesikia simu yake ikiwa inaanza kuita. Simu ambayo toka ichaji ni kama alikuwa anatumia kuangalia muda tu. Maana hapa kwa na mtu wa kumpigia mara kwa mara. Radhia anakimbilia simu yake chumbani na kuitazama mpigaji, anajikuta akiwa na tabasamu. Usingepiga ningekuchukia wewe, anajisemea Radhia wakati anapokea simu. Halo, asalamu alaikum. Anasalimu Radhia kwa sauti tulivu nzuri yenye nidhamu ya hali ya juu sana, huku tabasamu likiwa limetanda uso wake, utasema amepokea simu ya mpenzi wake. Alaikum salam dada Radhia, habari za siku nyingi. Ilisikika sauti nzito ya kiume kutoka upande wa pili wa simu na kumfanya Radhia azidi kuachia tabasamu kwa kujiona afadhali kama ametuliwa mzigo mzito sana kichwani mwake. Salama tu, nimepiga kuelezea kwamba mama anasema asante sana kwa viatu vya Zahara. Alisema Radhia kwa sauti tulivu yenye hali fulani ya kijebu cha kike. Oh, mwambie asante sana. Alisikika sauti ya Edgar, japo safari hii ilikuwa imechangamka lakini bado ilikuwa ni nzito vile vile. Radhia anawaza namna ya kuomba ofa ya mtoko wa sikukuu kwa wadogo zake, lakini Edgar anamwahi. Vipi dada Radhia, una mpango wa kunialika siku ya Idi? Anauliza Edgar huku akiwa anacheka kidogo, kicheko kikiambukizwa kwa Radhia pia. Jamani, sina uwezo huo. Labda uje nyumbani ule pilau kwa mzee Abedi, alisema Radhia huku akiwa anacheka cheka. Edgar naye akacheka kidogo. Ni mapema sana kuja nyumbani, alisema Edgar huku anacheka kidogo. Rafiki zako wanashangaa tu, hawajui wataingilia wapi siku ya Idi, alisema Radhia kwa sauti ya kulalamika, ikiwa ni namna ya kuomba ofa kwa wadogo zake ili waweze kupata wasaa matembezi. He, kwa hiyo mpaka leo hii hawajui watatokaje siku ya Idi? Anauliza Edgar kwa sauti yenye mshangao sana. Hapo Radhia anajua tayari mtego wake umefanikiwa. Ndio, ni wao tu ndo hawana wa kuwatembeza. Wengine wote wameshapanga safari zao. Ningelikuwa na senti ningewapa wakatembee, anasema Radhia safari kwa sauti ya kulalamika hivi. Kwa hiyo shemeji amekataa usiongozane na kina Muksini? Anauliza Edgar kwa sauti yenye tahadhari hivi. Radhia anatoa macho ya mshangao. Shemeji yupo na alishanitariki zamani, sina hata utokaji mimi. Nitakuwepo tu hapa nyumbani na wafikiria wao haswa, anasema Radhia bila wasiwasi, japo anapomalizia nakumbuka kwamba kuachika kwake kumekuwa ni shida sana kwa jamii inayomzunguka, ambaye imempelekea kudharaulika na kusimangwa sana, na sasa ameshamwambia Edgar kuhusu kuachika kwake. Radhia anasubiri kusikia Edgar atasema nini baada ya kusikia kuachika kwake. Pengine alitegemea kwamba ataambiwa kwamba nitakupigia baadaye, ikiwa ndio mwisho wa kuongea na kijana huyo. Oh, pole sana. Sikuwahi kufikiria kama mwanaume anaweza kumwacha mwanamke mzuri kama wewe, alisikika Edgar kwa sauti nzito ikiwa imejawa na mshangao na maneno ambayo Radhia anasikia kwa mara ya kwanza toka alipokuwa ameachika. Sijui kwa nini maneno ya Edgar yalikuwa yamempa Radhia raha moyoni mwake na kumfanya jisi kama mtoto mchanga mikononi mwa mama yake. Akajikuta analengwa na machozi huku akiwa anatabasamu. Mzuri niwe mie? Wewe unakutana na wazuri wangapi tu? Alisema Radhia huku akiwa anatabasamu peke yake tu. Edgar anacheka kidogo. Katika wazuri niliwahi kuwaona, wewe ni namba 1. Tena mmeo na bahati sana. Naamini atajutia uamuzi wake, alisema Edgar akionyesha kwamba hakuwa anatania. Kwa nini unasema hivyo kaka Edgar? Anauliza Radhia kwa sauti ya tahadhari sana. Alikuacha mapema sana. Hakufikiria mara mbili.
Yupo mwanaume atakufanya malikia katika nyumba yake, alisema Edgar, na hapo Radhia akajikuta akiwa anacheka kwa sauti ya chini akitamani kudodosa zaidi ili kujua Edgar alikuwa na maana gani. Lakini kabla hajauliza, mlango wa chumbani ukawa umefunguliwa, kaingia Zahara. Basi sawa, mimi nilikuwa nataka kujulisha hilo tu, anasema Radhia kubadili maongezi ili mdogo wake wa miaka 10 asije kasikia. Okay, vipi kuhusu kesho kutwa? Utajiandaa pamoja na watoto tutoke wote, alisema Edgar na kumfanya Radhia tabasamu kwa akiwa anamtazama Zahara. Tabasamu la Radhia linamshtua sana Zahara ambaye anahisi kuwa kuna kitu kizuri kinachomhusu. Dada, kuna nini? Anauliza Zahara, lakini Radhia hakujibu zaidi, kama ameendelea kumtazama kwa tabasamu. Unaenda nao wao, mimi sidhani kama nitaweza maana nitakuaibisha tu, sina nguo za kuvaa, anajibu Radhia akimaanisha kutoka moyoni kwamba lile gauni lake moja la kuvaa msikitini na matembezi ya mjini lisingefaa kuvaliwa kwenye mtoko huo wa pamoja. Lakini akasikia kicheko kutoka upande wa pili wa simu. Na nikasema kwamba utaniaibisha bwana. Labda mimi ndo nitakuaibisha wewe. Tutakaa pamoja kuwasindikiza watoto wakafurahi, alisema Edgar kama vile anaongea kwa utani. Tayari Zahara alishajua kinachoendelea, maana alishaanza kutabasamu huku anafuatilia maongezi kwa ukaribu sana. Acha utani bwana, mimi nitawaambia wajiandae. Sawa, utanitajia muda wa kuja kuwachukua alisema Edgar kabla hawajaagana na kukata simu. Ilikuwa ni furaha kubwa sana kwa Radhia, Zahara na Muksini pamoja na mama yao, japo Radhia mwenyewe hakuwa anawaza kama alitoka na wadogo zake kutokana na ukosefu wa vazi jipya la sikukuu. Lakini hii haikuzuia na familia yao kufurahi pamoja kwa kupata ofa ya mtoko wa sikukuu. Japo hawakujua kwamba itakuwa ni kwa kiwango gani, lakini haikuzidi hamu yao ya kutoka kwenda matembezi. Lakini yote kwa yote, swala hili lilibakia kwa wanafamilia wanne tu, yani mama Radhia, Radhia mwenyewe, Muksini na Zahara, ambao hawakuongea lolote ile kwa wenzao, ambao muda wote walionekanika wakiwa wanajadili kuhusu mtoko wa Idi, wakiwatambia wenzao ambao walionekanika kwamba hawakuwa na mpango wala uwezo wa kutoka matembezi. Lakini basi siku ya leo mpaka mida hii ya saa 8, tuko siku ya Idi msikilizaji, kasoro mchana, Edgar alikuwa hajapiga simu yoyote wala ujumbe wa kuelekeza kinachoendelea. Licha ya wakina Zahara kujiandaa kwa mtoko na kusubiri sana, lakini bado hakuwa ametokea kijana huyo. Ndio pale Radhia anaingiwa na unyonge mkubwa sana. Anawaza mambo mengi sana. Amegeri kwa kuwa nilimwambia kwamba nimeachika. Anawaza Radhia akiwa anatazama saa yake kwenye simu yake. Anaona kwamba ni saa 8 kasoro dakika 10. Ina maana hata yale alioniambia ni uongo. Amepatwa na dharura. Ameshindwa kuja kuwachukua. Aliwaza Radhia ambaye alikatizwa na mtetemo wa simu yake. Hakika moyo wake ulipuka kwa mshtuko na hofu ambayo hakujua ni kwa nini imetokea. Maana moja kwa moja alijua kwamba mpigaji ni Edgar, sababu simu yake haikuwa inapigwa mara kwa mara. Radhia akatazama simu yake na kuona kuwa kweli ilikuwa inapigwa na mpigaji alikuwa ni Edgar. Anaachia tabasamu pana sana la furaha. Radhia anapokea simu huku wadogo zake wote wawili wakimtizama. Halo, asalamu alaikum. Anasalimia Radhia kwa sauti tulivu yenye tahadhari, maana hakujua ataambiwa nini. Alaikum assalam Radhia. Samahani nimechelewa kupigia simu. Nilikuwa niko sehemu kwa mwaliko wa chakula cha mchana. Alisikika Edgar akiongea kwa sauti yenye kujilaumu kwa kukosea jambo. Bila samahani, sasa je, unakuja ama? Anauliza Radhia kwa sauti ya ukali kidogo, maana alishaona dalili ya mambo kwenda vibaya. Radhia bwana, si unafahamu kwamba nyumbani kwenu sipajui. Cha kufanya wachukua watoto mpande taxi, mnipitie hapa maeneo ya Kilimani hapa, alisema Edgar, na hapo Radhia akatoa macho ya mshangao. We Edgar, unapenda utani haswa? Hiyo ila daladala sina. Nitaipata wapi ile ya taxi? Anauliza Radhia na kumfanya Edgar acheke kidogo. Nye pandeni, nitakuja kulipia hapa nilipo, alisema Edgar na kumalizia kucheka. Unaweza kusema kwamba Radhia alishasahau ya kwamba hakuwa na mpango wa kutoka siku ya leo. Nisubiri mara moja niwapeleke, alisema Radhia huku akiwa anainuka haraka na kuingia ndani ambako alitumia dakika 15 mpaka anatoka huku akiwa ameshaoga na kuvalia ile gauni lake la mtoko, yani lile la kuendea mjini. Ah, twendeni sasa. Atakuwa anatusubiria Kilimani. Kwanza hakuna hata haja ya kupanda taksi, tupitie njia ya mkato hapa, alisema Radhia ambaye alifunga mlango na kuhifadhi sehemu ambayo wanahifadhi funguo wakati watu wote wakiwa wametoka. Safari ikaanza huku kila mmoja akiwaza la kwake, wakati Zahra na Muksini wakiwaza kuhusu namna watakavyofurahia mtoko. Radhia alikuwa anawaza jinsi atakavyowashuhudia wadogo zake wakifurahi kuungana na yule kijana mrefu mstaarabu, yani Edgar, ambaye mpaka Hawakujua habari zake zozote zile. Kisha yeye kugeuza zake tu na kurudi nyumbani, kitu ambacho aliamini kwamba kingemfanya moyo wake uridhike sana. Ukweli ni kwamba hii ilikuwa ni afadhali kubwa sana kwa Radhia ambaye alijiona kwamba yeye ndiye sababu ya dogo zake kutengwa na kusimangwa na akina Mariam, yani watoto mama yao mkubwa ambaye ni mke mkubwa baba yao. Ni kwamba ile kualikwa na Edgar ilitosha kabisa kupunguza ukali wa maumivu ya majisifu na masimango ya wakina Mariam na Zuhura. Naam. Stendi ya daladala, stendi ya Darajani palikuwa pamejaa watu wengi sana, wakiwa katika mavazi mazuri ya kupendeza. Wengine ndio kwanza walikuwa wanashuka kutoka kwenye magari na kuelekea Forodhani, ambako siku hii waga inasherekewa sehemu ambayo siku kama hii ya leo inakuwa inafurika watu na kuwa na shamla shamla za muziki na burudani mbalimbali, sambamba na mabanda ya kuuzia vitu mbalimbali kama vile vyakula na vinywaji mbalimbali, michezo ya watoto na burudani nyingine kama hizo. Na ndio sehemu nzuri pia ya wapenzi wa siri kukutana. Mariam na Zuhura wakiwa na watoto wa kaka yao na yule wa dada yao pamoja na wakina Mahadhi mpenzi wa Zuhura na Mahamud ambaye ni mpenzi wa siri wa Mariam, wanaonekanika kushuka kutoka kwenye daladala, yani chai maharage linalofanya safari zake Fuoni Darajani. Wanaanza kutembea kuelekea upande wa Forodhani, huku njiani wakiwa wanatizama vitu mbalimbali ambavyo vilikuwa vinauzwa maalum kwa ajili ya kunogesha sikukuu hii, lakini wao kuonekanika kuhangaika navyo, maana uwezo wa mifuko yao ulikuwa ni ule mtoko na manunuzi madogo madogo tu. Tena walikuwa wamechelea kuanza mapema, pengine wangekosa fedha ya kurudia. Njiani hadithi na maongezi ya Mariam na Zuhura yalikuwa ni vile ambavyo wataenda kusimulia nyumbani watakapokuwa wamerudi, maana waliamini kwamba ingemuumiza sana dada yao Radhia na wadogo zake pia, ambao waliamini kuwa wasingeweza kutoka Jang'ombe kwa Sudi mpaka Forodhani kwa ajili ya kusherehekea, maana ukiachilia kutokuwa na fedha ya nauli pia hawakuwa na nguo mpya. Mariam, kesho inakuwaje? Anauliza Mahmudu ambaye alikuwa anahitaji kitumbua kwa siku ya kesho. Wewe tu niwekee hela ya urojo hapo na mishikaki tu. Urojo ni chakula mfano wa uji kinachotengenezwa kwa viazi mbatata na mchanganyiko wa bagia, nyama na viungo mbalimbali, alisema Mariam pasipo kupepesa kope ya macho. Wala usijali, nitakuwekea, alisema Mahmudu ambaye ni mtoto wa mwalimu wa shule ya Kiembe Samaki, huku yeye mwenyewe akijihusisha na ufundi wa TV na redio. Na wakati Zuhura kadakia, Mahadhi, mbona wewe uniambii? Au hauna hela ya urojo? Anauliza Zuhura. Mahadhi anacheka kidogo akionekanika wazi kupendezwa na mpango ule. Ah, najua nyewe ni mapacha, mmoja akitoka mwingine hawezi kubakia, anasema Mahadhi ambaye baba yake ni mvuvi mzuri wa samaki, huku yeye mwenyewe akijihusisha na ufundi wa redio na TV. Zuhura anacheka tabasamu pana la furaha. Lakini tusikae sana huko, mimi nataka kesho tuje tumalizie huko Forodhani, anasema Zuhura kwa sauti iliyokuwa inaonyesha wazi kwamba ni yenye furaha sana. Yaani mdogo wangu hata usijali, mimi mwenyewe nataka kila siku iwe ni mitoko tu mpaka mjane aombe msamaha na laana yake ile ya wizi wa ume za watu, alisema Mariam, na wote wakacheka kwa nguvu akisaidiwa na wapenzi wao. Dakika 15 baadaye wakaibuka kwenye eneo la bustani nzuri ya serikali zilizopo pembezoni mwa bahari maarufu kama Malindi ya mjini Magharibi, eneo ambalo leo hii lilikuwa limefurika watu kibao waliokuwa wamekaa kwenye nyasi fupi fupi, wakijilia vitafuno mbalimbali na juisi za hasiri au soda za viwandani. Nao pia wakajichanganya na kujumuika na wenzao sambamba na wapenzi wao bila kuacha watoto wa kaka yao na yule wa dada yao. Saa 8:30 Radhia, Zahara na Muksini walikuwa wameshaibuka maeneo ya Kilimani, mita chache kutoka ilipo hoteli maarufu ya Kilimani, eneo ambalo linaonekana watu wengi wakiwa wanapita barabarani. Wapo waliotembea kwa miguu, wapo waliopanda daladala maarufu kama chai maharage, wapo wachache waliokuwa wamepanda kwenye magari binafsi, pia wapo waliopanda vipando, yani Vespa. Hao wengi wao walikuwa ni mtu na mke wake, mpenzi au rafiki, na wakizidi sana wapo na mtoto mdogo hivi. Wote hao walikuwa wanaelekea upande wa mjini, yani Darajani au maeneo ya Forodhani kusherehekea siku ya Idi, huku wakiwa wamependeza kweli kweli na nyuso zao zikiwa zimepambwa kwa tabasamu murwa. Radhia na wadogo zake wakasimama pembeni ya barabara, wanatizama kushoto na kulia kuona kama wangemuona Edgar, lakini hawamuoni. Radhia kijasho kinamtoka, anaingiwa na wasiwasi, hofu inamtanda, Anawatizama wadogo zake, anajiuliza watakuwa na hali gani pale watakapokuwa wameona kwamba ameachwa kwenye mataa. Kwanza kabisa ni ile eneo la mtaa ambalo waliambiwa kwamba waje kukutana na Edgar. Ni mtaa ambao ukiachilia hoteli ndogo, bar na nyumba ya wageni, pia dispensary binafsi, kulikuwa na mitaa miwili ilikuwa inatenganishwa na barabara kuu ya lami ya upande wa pili endayo uwanja wa ndege. Upande wa kulia barabara, ukiachana na nyumba ya kwanza kabisa ya rais wa zamani wa Zanzibar, kulikuwa kuna ikulu ya rais wa Zanzibar pamoja na majengo mbalimbali ya ofisi za ubalozi wa nchi mbalimbali. Pia zaidi ya hapo kulikuwa kuna eneo la ngazi mia. Hizi zote zinapakana na bahari ya Hindi kwa upande wa magharibi mwa kisiwa hiki. Upande wa kushoto barabara hii kulikuwa kuna majengo makubwa ya watu mbalimbali yaliyokuwa yanakaliwa na viongozi mbalimbali wa ngazi za juu za serikali na baadhi ya balozi kutoka nchi mbalimbali. Radhia akiwa kwenye hofu na mashaka makubwa sana anabofya simu yake ili kupiga namba ya Edgar. Ili hata anajua fika kwamba simu yake haikuwa na salio na tegemeo lake ni ule ujumbe ambao utaingia kwa Edgar, lakini kabla hajapiga simu mara anaona simu yake ikiwa inaita na mpigaji akiwa ni Edgar. Radhia anacheka tabasamu la matumaini, anapokea haraka sana ile simu. Halo, uko wapi wewe? Sio tuko hapa Kilimani. Anauliza Radhia mara tu baada ya kupokea simu, huku akiwa anatizama kulia kwake. Hakuna mtu yeyote yule ambaye anatizama kushoto kwake kama angeweza kumuona Edgar. Radhia anaona watu wawili waliovalia suti nyeusi, miwani mieusi na viatu vyeusi ndani ya koti jeusi. Vifuani mwao likionekanika shati jeupe, wakiwa wako nyuma ya mtu mmoja aliyekuwa amevaa t-shirt jeusi la mikono mifupi, kaptula ya kaki yenye mifuko chini, yani usawa wa mapajani hivi kama nguo za jeshi. Chini alikuwa amevalia laba nyeupe zenye fito nyeusi, ambaye pia alikuwa anaongea na simu. Walikuwa wanatoka nje ya geti moja la nyumba moja hivi kati ya zile zilizopo upande wa kushoto, mita kama 60 kutoka walipo. Radhia anaona wale jamaa waliokuwa wamevalia suti nyeusi na yule mwenzao aliyekuwa amevalia kaptula wanatizama kushoto na kulia. Mmesimama wapi? Mbona sioni taksi? Radhia anamsikia Edgar akiuliza kutoka upande wa pili wa simu. Radhia anaingiwa na kigugumizi, anashindwa kujibu kwa haraka. Oh, nimewaona. Mbona kama hamna taksi? Ina maana amewacha na kuondoka bila kumlipa? Anauliza Edgar upande wa pili wa simu, huku Radhia anamuona yule aliyekuwa amesimama na wale watu waliokuwa wamevalia suti anaanza kutembea kwa kuwafuata, huku akiwa ameshikilia simu sawa sikioni. Radhia, kaka Edgar yule pale, anasema Zula kwa akionyesha upande ule walipo wale watu ambao walikuwa wamevalia suti nyeusi, ambao sasa walikuwa wanakuja upande wake akiongozana na yule aliyekuwa amevalia kaptula ambaye anamtambua moja kwa moja kwamba ni Edgar rafiki wa Muksini. Hapana, hatukuchukua taxi, niliona kwamba tutakuongezea gharama tu, alisema Radhia. Hapana bwana, usiwaze kuhusu gharama, umewachosha au madogo, anasema Edgar kabla ya kukata simu. Radhia na wadogo zake wakiwa na matumaini ya kukutana na Edgar wanamuona anasimama na kuwageukia wale watu wawili. Anawaambia jambo kisha nao wanageuka na kurudi kwa wametokea. Yaani kwenye ile jumba kubwa lenye uzio mkubwa wa ukuta na geti kubwa la chuma. Huku Edgar anaendelea kutembea kuwafuata wao. Wakina Radhia wanaendelea kumtazama. Kumbe anakaa pale? Aliuliza Zahara kwa sauti yenye kujawa na furaha sana huku anamtazama kaka yake Muksini. Swali ambalo hata Radhia alitamani kuuliza. Hata mwenyewe sijui, ila huwaga namuona kwenye mazoezi tu. Hilo ndo jibu kutoka kwa Muksini. Edgar anawafikia na kuungana nao. Asalamu alaikum, anasalimia Edgar. Zahara na Muksini wanaitikia kwa pamoja, kasoro Radhia ambaye anabaki ametabasamu tu. Asalamu alaikum, anasalimia Radhia huku uso wake umejawa na tabasamu na kijaibu fulani. Sijui kwa nini waga anajisikia aibu mbele ya Edgar. Alaikum salam, anajibu Edgar, kisha wanaanza kutembea taratibu kufuata barabara. Basi mimi niwaache na rudi zangu nyumbani, anasema Radhia huku akiwa anasimama na Edgar, naye anasimama sambamba na akina Zahara. Ni sawa kama kuna mtu anakusubiri au kuna jambo unaenda kufanya nyumbani, lakini ikikupendeza ni vyema tukae pamoja kwa ajili ya kumsimamia dada mdogo, alisema Edgar. Radhia anashtuka kwa furaha moyoni mwake, maana alitamani sana hii safari iwe ya wote, lakini aliingiwa tu na wasiwasi jinsi alivyokuwa amevaa yeye, na ukichukulia kwamba hakuwa na nguo nyingine mpya. Lakini kabla hajajibu chochote kile, Zahara kama ameharibu zaidi. Mimi sina shaka lolote ile, naweza kujisimamia mwenyewe. Labda akaongea na kaka Edgar, maana atakuwa peke yake wakati sisi tunacheza, anasema Zahara. Na hapo Radhia anamtizama Edgar ambaye pia alikuwa anamtizama yeye. Macho yao yanakutana, wote wanatabasamuliana, huku Radhia anakwepesha macho yake na kutazama chini. Jamani kaka Edgar, nitawatia aibu huko, hebu ona jinsi nilivyo, anasema Radhia kwa sauti iliyokuwa imejaa aibu, huku akiwa anacheka cheka tu kikike. Bana Simulizi inazidi kuninogea msikilizaji, lakini muda umeniishia sana sana sana. Tutakuwa na sehemu ya pili ya simulizi yetu hii tamu kweli kweli. Unaambiwa kidole hakitui asali, hapana, ni asali ndo haitui kidole. Imetungwa na Edgar Mbogo, mtaalamu wa hizi kazi kutoka ndani ya nchi ya Mbogo, na ambako anatoka huyu Edgar aliye ndani katika simulizi yetu, kwa sababu yeye vitu vyake vyote vinatokea huko Mbogo, ni kuanzia kitu chake, mavazi yake, na hata amesema kwamba ana mpango wa kumpeleka huyo Muhsin ndani ya nchi ya Mbogoland ili bana akapate kujifua katika kipaji chake cha uchezaji wa mpira wa kikapu. Mambo ni mengi, muda ni mchache msikilizaji. Kidole hakitui asali, asali haitui kidole. Katika sehemu ya pili tuwe pamoja ndani ya SMix hapo naipata sasa hivi. Kama unatumia iPhone tucheke kupitia WhatsApp nambari 0677062012 kujipatia mwendelezo wa simulizi tamu kweli kweli. Tuishie hapo. Huo mtoko utakuwaje? Kama wakienda Forodhani na kuwakuta wale watoto bi mkubwa itakuwaje? Maana wao wanaamini kwamba wakitokoko na kitu cha kuwasimulia. Na imeshapanga kwamba kesho urojo unatosha kabisa wao kutoa vitumbua kwa wapenzi wao mpaka kuche, na baadaye kushuka tena pande za Forodhani kumalizia siku yao. Utoto mwingi sana. Tupo pamoja katika sehemu ya pili kujua nini kilijiri katika simulizi na nini hasa mtunzi Edgar Mbogo amekusudia kutupa ndani ya simulizi yetu Asali Haitui Kidole. Mpaka wakati ujao, wacha niseme bye bye. Tupo pamoja katika sehemu ya pili kwa burudani zaidi.